Mining activities hapa Kilifi zimetuletea madhara. Jambo la kwanza, kwa mfano, nimeambiwa hii baruti ambazo zinapigwa pale Timboni, baruti zimesababisha nyumba zetu kubomoka, kuna cracks kila wakati. Hivi sasa hata tukijenga kwa wasiwasi, hujui utafanya nini. Pili, baruti hizi zinazopigwa pia pale katika zile mining, mheshimiwa, watu wamekuwa na miscarriage, watu wanapoteza viumbe wakiwa bado wanatatizika. Bado hapo hapo katika baruti, mheshimiwa, kinalosikitisha ni kwamba kuna mtoto alienda akaokota kifaa akaona sijui cha kuchezea kama betri, kuangalia hivi akajaribu kutest, kumbe kani baruti na akalipuka hii joo yote. Mpaka hivi sasa ni miaka zaidi ya 7 na mtoto yule hajawahi pewa compensation yoyote. Hizo baruti. Vile vile juzi juzi tumeona mifugo wetu wamelipuliwa na hizo baruti pale Timboni, na ng'ombe zaidi ya 400 na mbuzi 100 walifukiwa pale katika zile timu. Swali ni tunaridhika na hilo wakazi wa Jaribuni? Tunaridhika na hilo? Turudi kwa swala la hii mitambo. Mitambo ukiangalia lile vumbi, kwa mfano mzuri pale kuna shule inaitwa Mitangani Primary School. Mitangani yani wako pale watoto wanakula vumbi 24/7. Tulikuja tukaongea hapa na Dr. Bernard Chuma wa NEMA miaka 4 iliyopita. Akatuahidi ya kwamba kutakuwa na zile crusher ambazo zinatumia maji kusiende vumbi. Lakini mpaka hivi sasa vumbi limejaa paka kwa madarasa, meza, kila mahali. Na si hapo, hata Juhudi Primary zikipita leo lori zimeingia pale. Marere Primary. Sasa tunasema kwamba tumechoka na tumechoka, Mheshimiwa Gavana. Lingine, hata hiyo siku ya baruti zilipopigwa, tuna vijana hata bado wengine walikuwa wamenifuata hapo, waliponea chupuchupu baada ya baruti kupigwa. Hakuna hata ving'ora. Sijui hawajui hizi sheria ama ni makusudi. Sasa tunaomba viongozi ambao mko hapa hivi leo, msingojee tufe ndio mje mtuchangie. Sisi tunapitia hali ngumu. Mheshimiwa Gavana, kama alivyotangulia yule mwenzangu, yaani tukiangalia lami inatoka tu hapa hapa Jaribuni, kokoto zinatoka hapo kwa Jaribuni, lakini hapo kwa lami pia nimeambiwa mheshimiwa, ile mvuke ama ile harufu pia nayo imesababisha maradhi ya vifua, respiratory problems wanapoichoma. Sasa sijui watatumia ama wataangalia ni kiwanda kipi ambacho it's not densely populated waweze kuichoma, kwa sababu watu wameathirika pakubwa sana na hiyo lami. Ama ndivyo ama sivyo? Ni ndivyo ama sivyo?
Wanachoma
Yes, mheshimiwa.
wapi? Lami inachoma wapi?
Hapo hapo huko chini huko Timboni bado kuna kiwanda
Sasa wanachoma lami na hii barabara ina lami.
na haina lami, ndio la kushangaza. Lami inachoma hapa hapa, kokoto zinatoka hapa hapa, kila kitu.
Kampuni inaitwaje?
Inaitwaje? SS Metal. SS Metal. Wanachoma lami hapa hapa. Na huwa inapita kila wakati hapa tukiona. Na Bai Yusuf. Wanachoma lami. Lami iko hapa, kila kitu kiko hapa. Mheshimiwa Gavana.
Endelea, endelea.
Yes. Kuhusu hii barabara, hiyo ndio imekuwa donda sugu ambayo imetuleta hapa leo. Mheshimiwa, hapa ukiangalia vile vijumba viko hapa na kuviona around hapa ni vumbi tupu. Hii boma iko hapa nyuma tayari, ukiangalia hata hawezi kula tasima. Vumbi, vumbi, vumbi. Leo tumeponea kwa sababu tulifunga barabara, lakini ungewaruhusu dakika 5 hatungekaa hapa. Sasa ukiangalia mheshimiwa, imetatiza pakubwa sana, biashara zetu zimefifia. Hapo ukiangalia sana vumbi, wengi hawataki hata kujenga katika sehemu hizo, hata rental wamekataa. Kwa sababu gani? Mtu anajiuliza atakuishi wapi hapo? Ukiangalia vumbi limejaa kwa nyumba. Sio peke yake, hata yule mmoja alizungumza, hata kuweza kufua tu vinguo vyako vyenyewe uanike, haiwezekani. Hiyo kamba yenyewe imejaa vumbi, ukianika 10 minutes imejaa vumbi tupu. Na wengine mheshimiwa, hapo hapo bado ukiangalia ni masuala ambayo ukiangalia barabara hii ambayo iko hapa, hata yani ni jambo la kusikitisha, mwenzangu amezungumzia kwa sababu muda umeenda, wacha nisitaki kurudia, lakini nataka kuuliza mheshimiwa, nimetuma nikaambiwa kama means of transport ya hapa Jaribuni ni pikipiki. Miaka karibu 60 tangu tupate uhuru, wanauliza vijana, kina mama na wote, is it fair? Ni haki je hiyo? Yaani kakunata Probox hiki nayo kwenda kwa Kilifi ama itoke Kilifi iende wapi? Jaribuni. Kisa na maana nini? Barabara. Alafu hapo wenye magari ukiwauliza nakwambia nani atakayekubali apeleke Probox iumie na pia tumevumbi zaidi. So imekuwa changamoto. Ngamani. Tunaomba wakati wa tunatengeneza hii kubwa. Wamependekeza kwanza wanajaribuni Utumie hii barabara moja, investors wote magari makubwa makubwa yatapitia hapa, lakini kule Ngamani Majajani tuingizie hata kama ni kabro ama tutumie njia yoyote, hata kama ni lami, lakini isipite na haya magari makubwa makubwa. Wewe mwenyewe utajua vile utakavyofanya. Hiyo ni wazo ambalo wameweza kuleta. Vile vile mheshimiwa ameniambia nikiondoka hapa, wanatarajia labda utawapatia time frame. Time frame waelewe, je, baada ya kipindi cha nino barabara inatengenezwa? Maana sasa sisi kwamba ndio mwenyewe kwamba hii barabara yani hakuna kumwaga maji wala nini itengenezwe, lakini wakawa wananiuliza iwapo tutasema itengenezwe, wana uhakika gani kwamba vile ambavyo wamekuwa wakielezewa havitajirudia tena? Lakini nikawaambia mheshimiwa gavana ako hapa na yuko ange atawajibu hilo swala. Mheshimiwa, nikimalizia, tunapozungumza hivi sasa hapa Kauma ama Majaribuni, tuna ndugu zetu ambao wamekufa kwa sababu ya respirator.